Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu waandishi wa habari, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niwashukuru nyinyi binafsi kwa kuitikia wito kufika hapa leo ofisini kwetu. Najua mnayo mengi ya kufanya na mna shughuli za kufanya, lakini kwa kuitikia wito wa kiimani unaotukurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa dhati na kwa unyenyekevu, mkaona bula mje mnisikilize. Nakushukuruni sana sana sana. Mungu awasimamie kwa kila jambo. Leo nimekuiteni kwa tukio moja tu kubwa ambalo ni jambo muhimu sana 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 katika jamii ya Kiislamu. Ndugu zangu, nimewaiteni leo ili tufanye uzinduzi wa mfuko maalumu kwa ajili ya kusaidia binadamu. Lakini kabla sijakwenda kuuzindua mfuko huu na kueleza taratibu namna ya kuchangia na makusudio yako, ninukuu aya ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka tuyafanye hayo, sio mwezi wa Ramadhani tu, kila siku ya maisha yetu. Tumefunga kwa kutafuta radhi za Mungu, lakini hatuwezi kwenda mbinguni au peponi kwa kutaka kwetu sisi. Ni pale tunapofuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu kama anavyotaka yeye. Lakini ndani ya Qur'ani surati Toba sura ya 9 aya ya 60, Mwenyezi Mungu akaelekeza, akajua wako watu ambao ni maskini na wako watu wenye uchumi. Wale wenye kipato Mwenyezi Mungu ndio kawapa, kawawezesha yeye Mwenyezi Mungu, sio mimi. Akawaambia Mwenyezi Mungu wale wenye kipato katika Qur'ani sura ya 9 ni surati Toba aya ya 60, Mwenyezi Mungu akasema hakika sadaka, innama sadaqatu. Mwenyezi Mungu anasema hakika sadaka, yani hakuna jambo lolote. Mwenyezi Mungu anasema hakika sadaka au zaka upewa watu hawa. Mwenyezi Mungu akasema jambo la kwanza, sadaka au zaka anapewa masikini na fakiri. Fakiri ni yule anayeamka hajui atakula wapi, hajui atashika nini. Mwenyezi Mungu anataka apewe sadaka, ambalo ni neno limeazimu hapo. Wafasiri wa lugha ya Kiarabu wanasema ni zaka apewe, ili kumuondolea hofu ndani ya moyo yake ya umaskini. Mtu wa pili, Mwenyezi Mungu akasema walimasakina, masikini. Masikini ni yule anayeamka anapata riski ya kula leo tu. Kama huwa unakula mandazi matatu unapata hayo tu, hayazidi, hakuna ziada. Huyu ni masikini, Mungu amesema apewe. Lakini katika kumpa yule mtu, Mwenyezi Mungu akaweka utaratibu mzuri, akasema liwepo kundi miongoni mwenu linaloikusanya ile zaka ili liwapelekee hawa maskini, ili utajiri anayetoa asipeleke yeye ikampelekea kuwa na kiburi. Mfano mimi nikipeleka wewe ukaleta ukanipa mimi MWAIPOPO, umenipa milioni 10, bwana chukua ikusaidie na familia yako. Baada ya miaka 3 ukaniona naendesha gari la kitajiri, ukaniona na nyumba, utasema unaona, bila ya mimi MWAIPOPO asingeishi. Anishukuru sana mimi. Milioni 10 ndio imefanya afikie hapo. Sasa Mwenyezi Mungu anajua nafsi za wanadamu. Akasema hapana, usiende tajiri kupeleka mzigo wa pesa, wawepo watu wanaokusanya. Akaeleza Mwenyezi Mungu watu wote wanaotakiwa kupewa sadaka hiyo au zaka hiyo. Bado ndani ya Qur'ani surati Anfal sura ya 8 aya ya 3, Mwenyezi Mungu ameeleza vizuri kabisa kabisa kwamba wale tunaowapa katika vile tunavyowapa, basi watoe miongoni kwa vile tunavyowapa kuwasaidia maskini. Tena Mwenyezi Mungu akasema hao ndio watakuwa na ujira mkubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, watakuwa na vyeo vikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaposema cheo mbele ya Mungu si jambo dogo, lazima tuwe wa kweli Waislamu. Tunaposema cheo mbele ya Mungu si jambo dogo. Hebu wewe fikiri kwa akili ya kibinadamu, tuseme wewe umepewa cheo kikubwa mbele ya Rais Samia, unajisikiaje? Na huyu ni binadamu tu, sio Mungu wala nabii, ni rais wa dunia. Alafu waseme kwamba wewe tumekupa cheo kikubwa mbele ya rais na utasimama kwa rais, usiwe na hofu, utaona amani na mke wako atakuona jambo zuri sana. Sasa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema watakuwa na vyeo vikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu watakaotoa katika kile tu alichowaruzuku Mwenyezi Mungu. Na haya anayasema ni Mwenyezi Mungu, sio mimi. Hata katika Biblia, katika kitabu cha Yakobo, Biblia inasema mtu akizani kuwa na dini, mtu akizani kuwa anayo dini, Bali dini iliyokuwa bora mbele ya Mungu ni kuangalia maskini, wajane, yatima na kujizuia na dhambi pasipo na mawaa. Kwa hiyo mtu atakuwa analazimisha kwamba nimefunga. Umefunga sawa, yale anayotaka Mungu unayafanya ndani ya funga. Umefunga. Na kuna wengine wanafunga, ukimgusa kwamba mimi nimefunga bwana siwezi kusema, lakini subiri Ramadhani ikiisha. Huyu mtu ana akili kweli? Kwa hiyo yeye ameahirisha dhambi kipindi hiki cha Ramadhani tu. Ramadhani ikiisha anarudi kwenye dhambi. Hiyo funga yako wewe unafanya mzaha na dini sasa. Lazima tuseme kuna wengine ni wazinifu wazuri tu. Wanafanya appointment na vimada kwamba bwana, siku ya Eid tutakwenda kupumzika Serena Hoteli. Unapoteza muda wako, we kula tu. Usichezee dini, we ni muhuni kama wahuni wengine. Na kuna watu wameahirisha kunywa bia ndani ya Ramadhani. Wallahi, nje ya Ramadhani wanaona ni jambo la kawaida tu. Jamani, tuishi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Tutubu kama tutakufa leo. Tukubali kuacha dhambi kama tutakufa leo. Tukubali kufunga kama vile Mwenyezi Mungu amesema baada ya funga hii mtakufa. Tuache mzaha mbele ya kuchezea imani. Sasa tumetengeneza tukio hili, tumetengeneza huu mfuko kuwasaidia watu wafuatao. Na hili ni jambo muhimu sana, naomba unaangalia simu yako uwe makini. Watu wa kwanza, kuna maskini na mafakiri. Hawa ni lazima tuwasaidie. Kwa tunaomba kila Muislamu anayeniangalia, awe nje ya nchi, awe ndani ya nchi, tunahitaji atuchangie shilingi 2000 tu. 2000 ni hela ndogo sana, asubuhi unampa mtoto wako anakwenda shule. Yaani kutoa kwako 2000 ni sawa na kutoa nywele moja kichwani, hujanyoa nywele. Shilingi 2000 kwa mtu yoyote ni hela ndogo ambayo unampa mwanao. Sasa sidhani hata kama hicho utaona kuwa ni shida. Tunahitaji shilingi 2000 tu utusaidie. 2000 hii itawasaidia kwanza maskini, tutawasaidia mafakiri. Tumeweka utaratibu mpaka vijana wapo wanaotaka kusoma elimu ya juu, vyuo vikuu vya ndani na nje, lakini wallahi vijana wao wanashindwa kusoma kwa sababu wamekwama kulipa ile ada ya masomo ya chuo kikuu. Na kijana ana uwezo wa kusoma, ana uwezo wa kuperform vizuri kwenye masomo yake. Tukasema katika hiki tunachokusanya lazima kiwasaidie hawa vijana. Waislamu tubadilike. Mimi nakuelezeni ukweli, samahani sana mtaniwie lazi, ni mwezi wa Ramadhani, lazima tuelezane ukweli. Tubadilike, tupunguze malalamiko, tufanye vitendo. Tumekuwa tunalaumu hata wasomi Waislamu wenzetu waliosoma. Oh, fulani asaidie Waislamu, asaidie Waislamu, nyinyi mlimsaidia kumsomesha. Msaidie, mlimsaidia, mliwekeza kwake. Makanisa yanawekeza kwa vijana wengi kwenye elimu. Sisemi kwa kuwadhalilisha Waislamu wenzangu tumefunga, lakini naeleza ukweli. Mimi najua kuna mifuko ya elimu iko makanisani, watu wanafanya sadaka kila siku, sadaka karibuni 3 mpaka 4 makanisani, kwamba hii ni sadaka ya shukrani, hii ni mfuko wa elimu, huu ni mfuko wa hiki, na Wakristo wanatoa bila ubishi. Wanajua tunawekeza kwenye kizazi chetu. Sasa sisi tukasema tuje na mwarobaini shilingi 2000 tu. Na hili jambo kama ulikuwa unataka lifanye shehe wako ndio hana uwezo kulifanya. Mimi MWAIPOPO Mungu kanipa uwezo kulifanya. Tupunguze na yale mambo ya kulazimisha shehe wako afanye, shehe wako anaweza kuwa na uwezo wa kufundisha watoto Qur'an, nayo ni dini. Mshukuru kwa kufanya hilo. Shehe wako anaweza kuwa na uwezo wa kufanya darasa tu msikitini ya kusema, nao Mungu kamjalia ni heri. Mimi ukinifanya nifanye darasa msikitini siwezi. Kwa hiyo dini, kila mmoja anaangalia kile anachoweza kukifanya kwa ajili ya Mungu na dunia. Ya kwanza itawasaidia hao vijana. Watu wa pili tutawasaidia, tumeona kuna wingu kubwa la watoto yatima. Kumekuwa paka na kujenga vituo vya yatima, lakini kwa sisi Waislamu Mtume hakujenga kituo cha yatima wala kusema tujenge yatima. Na kigezo kwetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema atakaye kula, atakayemlisha yatima mmoja atakuwa bega kwa bega na mimi peponi siku ya Kiyama. Ukimlisha yatima mmoja. Nani katika Waislamu anaelisha yatima? Kila mmoja sikukuu hii inayokuja anajiangalia kanzu yeye, sandozi yeye, chakula. Wallahi, hebu fikiria kama ndugu yangu Sharifu Majini sasa yuko kaburini. Subhanallah. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ndani ya kaburi lake. Sharifu Majini sasa ameacha mke mmoja na mjane mmoja na watoto wawili. Hii kitu huwa inanigusa, inaniumiza sana Sheikh.
Mimi nakula na familia yangu, wewe unakula na familia yako. Watoto wa Sharifu Majini, mke wa Sharifu Majini, fikiri maumivu anayoyapata hivi sasa. Hana mume. Sharifu Majini ndo alikuwa anatafuta chakula anapeleka, wanakula na kusaza. Leo nani atapeleka chakula na kusaza? Na hawa watu wa namna hii wako wengi, sio hapa tu, wako wengi. Fikiria marehemu Sheikh Said Liko, wote sijui kama mnamfahamu Said Liko, alikuwa mwenyekiti wa Limaliti. Yeye amekufa hana macho, na amekufa kama vile ni takataka tu inakufa, na alikuwa ni mhubiri mkubwa, maisha yake yote kayatumia kwenye dini. Hapakuwa hata mtu mmoja wa kumsaidia wala mfuko wa aina yote wa kumsaidia. Kukata bima ya afya kwa sasa hivi kwa mtu maskini hawezi. Ndio maana tunatengeneza huu mfuko. Bima ya shilingi 700,000 utibiwi, ni bima ya kwenda kumwona daktari tu anakuandikia Panadol. Ili utibiwe kidogo uwe na bima ya 1,600,000, 1.6. Maskini mchoma mahindi, muuza miogo, muuza karanga ataipata wapi huyu? Kama tukusimama sisi watu wa dini kuwasemea maskini na kuwasaidia. Acha hilo. Imani Petro, kulikuwa na mhubiri mkubwa wa Kiislamu anaitwa Imani Petro. Acha Imani Petro, Sheikh Omar Bashir alikuwa mwembe chai hapa. Omar Bashir amekufa kwa kukosa shilingi 300,000. Sheikh Imani Petro amekufa kwa kukosa pesa ya kwenda India. Sasa sisi hatujisifu, tunaanzisha huu mfuko ili kuwasaidia watu wa namna hii. Kuna yatima ambao wamefiwa wazazi. Hatuhitaji kujenga kituo, tutafanya utafiti mzuri sana, hata akiwa Tandahimba huko vijijini. Wallahi tutapeleka vijana wetu kwamba nenda kahakikishe, kuanzia kwa mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti wa mtaa, mtendaji, hata wewe kijijini, tutafanya utaratibu mzuri mpaka tukisha kweli huyu ni yatima na anastahili kusaidiwa. Tutawasaidia kwa mfumo huo. Na tunaposema yatima, yatima awe Muislamu ni yatima, awe Mkristo ni yatima tu. Wala Mungu hakuchagua kwamba yatima huyu Muislamu huyu Mkristo. Yatima yoyote akishafiwa baba chini ya balehe, akifika miaka 18 uyatima umekwisha. Nafikiri tunaelewana ndugu zangu wa Tanzania, Waislamu wenzangu. Kwa hiyo mfuko huu tutafanya utaratibu wa kuwasaidia watu hawa. Sasa shilingi 2,000 yako tu ukiitoa, wallahi inaweza ikaleta athari kubwa sana katika dunia. Inaweza kusaidia sana Watanzania. Watu mlioko Ulaya ni $1 hiyo. Shilingi 2,000 $1, sidhani kama unakula Ulaya. Lakini inaweza kutusaidia sana na kufanya maajabu. Sasa utaituma vipi kwa Tanzania ndani na nje? Naomba mnielewe. Hii tunatumia kampuni ya Selcom. Tunatumia kampuni ya Selcom, na uwe na mtandao wowote, uwe na Voda, uwe na Airtel, uwe na Tigo, uwe na nini, mtandao wowote unaweza ukautumia tu, wala uchagui. Ila tuna programu yetu, naomba tukuelekeze, na utaiona hapo chini ya simu inapita kwenye WhatsApp yako kama umetufungua. Na napenda nieleze tu kwa utaratibu. Unaenda katika utaratibu huu, unaweka nyota 150. Yaani kwenye simu yako unaweka nyota 150, alafu unaweka nyota 50, alafu unaweka nyota 1, unaweka leli, unapiga okay. Ukipiga okay na kuletea utaratibu Selcom, unaingiza namba yetu ya Tuma Pesa ambayo ni 61 23 72 53. Ukishaingiza nakwambia ingiza kiwango, ingiza namba ya siri, unatuma pesa. Na utaratibu wote watakuwekea hapo kwenye simu yako, utakuwa unafanyaje? Unapita hapo chini, utakuwa unaiona. Ndugu zangu, tuache mfumo wa kuahirisha dhambi, na hasa sisi Waislamu. Kuna watu wengi wanateseka, na mimi ni washauri hata wasomi wa dini, tumekuwa tunajizungumzia sana sisi nafsi zetu, tunajipigia debe sana sisi. Lakini ndugu zangu, tuseme ule ukweli, Mtume hakufanya kazi hiyo ya kutaka yeye aonekane mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuhurumia watu, na hii ndio kazi ya dini. Kazi ya mitume ni kuhurumia watu. Hata Yesu Kristo alisema ninajitoa kwa ajili ya watu. Alijitoa kwa ajili ya watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijitoa kwa ajili ya watu. Sasa bahati mbaya mashehe wengi, wahubiri wengi tunajitoa kwa ajili ya matumbo yetu, sio umma. Kuna watu wana dhiki lakini hawawezi kusimama hapa kuja kujisemea. Hajui hata mwandishi mmoja amwite vipi, hajui. Akisimama hapa mdomo unajaa mate.
Maneno yanapotea, hawezi kusema. Kwa hiyo hawa tuache wafe kibudu. Dada zetu wamefiwa waume zao, wapo wanawake walikuwa wameolewa kwenye ndoa za kisheria.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.